Hello mavipi kaka, right now you hope everything's perfect for you. Oscar Mradha ndo jina langu, hii ni Beyond the Vision TV. Asante kwamba umesha subscribe, na kama bado huja subscribe hapo chini kuna button nyekundu mweza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku. Inaitwa leo, nyuma ya kamera tupo na Kev. Leo kwenye harakati za kumalizia weekend tunapiga story kati ya bimdada fulani ambaye anafanya vizuri sasa kwenye tasnia ya music hapa kwetu nyumbani, lakini tumekuwa na siku hatujamuona, sijui kitu gani ambacho kime happen hapo katikati. Wewe kaa nami mwanzo mpaka mwisho, utaenda kujua mengi kuhusiana na yeye. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa umepoa, unazingatia au sio?
Kama kaa. Nimepoa. Eh. Mm.
Jina
Eh? Teddy.
Teddy. Labda tuliweza kuona kwenye music, lakini tuna muda mrefu ambao si mrefu kivile, lakini kuna muda wa kutosha ambao tukuone kwenye game. Ni kitu gani ambacho kimesababisha kwenye game tusikuone?
Mimi sipo tena kwenye game. Eh.
Kwa nini upo kwenye game?
Nimeamua tu.
Kwa nini umeamua? Labda ni changamoto gani ambazo ulizipitia mpaka ukaamua ustop?
Kwa changamoto tu ambazo nilipitia za kwenye kundi.
Kama
Sio mpaka niongee.
yeah, hatutaki kuwa public.
Hapana.
Kwa hiyo kukitokea kundi nyingine kija kusaini, upo tayari,
Ya, nipo tayari kuingia.
upo kuendeleza.
Mm.
Sasa baada ya kuachana na mziki, kwa sasa hivi unajishughulisha na kazi gani?
Napiga tu zangu picha.
Napiga picha, photographer
Mm. Ya, napiga tu picha.
ya picha kiaje? Yani hatujaelewa.
Picha za idea, picha yani
Wewe ni mtu wa
eh.
modo style.
Mm.
Kwa hiyo labda ni kitu gani zaidi sana, ni changamoto gani ambazo mnazipata wakati wa kupiga picha?
Changamoto zipo nyingi tu.
Kama
Kutafuta kwa location,
yes.
vitu vingi tu.
Sasa ukitaka kupiga picha huwa ni kitu gani zaidi sana huwa unakizingatia?
Kutaka kupiga picha
Yeah. Kitu gani ambacho mnakizingatia wakati wa kupiga picha?
ni mavazi kwa.
Right.
Mm.
Ni wasanii wangapi tu, nitajia wasanii watano ambao nakubali hapa kwetu nyumbani.
Watano. Ndio kwanza wagana kwa Gapi Boy.
Right.
Wa pili Nyago, Rock Nation, Kizo Boy pamoja na Bobo.
Right. We zombie. Au sio? Hao ndio wasanii ambao nakubali toka moyoni mwako.
Eh. Ndio nakubali hapa kwetu.
Yeah. Unapenda wanaume wa aina gani?
Eh. Penda tu wanaume atakuwa na style fulani au muonekano fulani.
Right.
Mm.
Ni mwanaume wa aina gani ambao huwezi ukadate naye?
Mfupi.
Right.
Eh.
Kwa nini ufupi?
Ah, sipendaji.
Kwa nini haupendi?
Penda tu arefu, sio mrefu sana, katikati tu.
Eh bana, najua umeweza kusikia Ki ameweza kukwambia ufunguo. Ukitaka kumpata bwana uwe mrefu, hafu masuala ya kipato nini hauzingatii.
Ah.
Yeah. Ni hivyo tu, yani unatakiwa tu awe mrefu au ana hela au anazo, mnapita naye au si?
Eh.
Ni kauli gani ambayo, ni kitu gani ambacho huwa, tuambie tabia tatu ambazo unazo lakini unatamani kuziacha lakini haiwezekani, tabia mbaya ambazo unazo.
Sina.
Eh?
Sina.
Ni kitu gani ambacho hatujui kwako?
Hakuona, sina hata kitu.
Hakuna kitu chochote kile.
Mm.
Right. Sasa tukiachana hivyo, ni msanii hapa, ukiangalia uliwahi kuingia kwenye soka au kwenye game la music. Sasa ni msanii gani ambaye aliweza kuvutia sana kwenye hii industry ya music hapa kwetu nyumbani?
Msanii mmoja.
Kama
Yaani P-boy tu.
P-Boy tu. Labda ni msanii gani ambao ulikuwa anatamani uje kuwa kama yeye, msanii wa kike?
Eh, hapa kambini hata mmoja.
Msanii yote, labda role model wako ni mtu gani ambaye alikusababisha mpaka ukaingia kwenye game ya music?
Ni Ribe.
Iribe ni msanii wapi?
Ku manager au
Yaani mtu labda ambaye role model wako, yani role model wako mtu ambaye alikuwa anafuatilia kazi zake na ukatamani labda naweza nikaja kuwa kama huyu,
mimi mwenyewe tu akili yangu.
akili yako.
Mm.
Haukuwahi kufuatilia hata msanii yoyote yule ambaye ulikuwa unahisi labda huyu hapa natamani nije niwe kama huyu,
Eh, mimi nataka tu nikae na vya kwangu mwenyewe.
uwe na afya kwako kama wewe mwenyewe.
Eh, sitaki kuiga.
Sasa mpaka sasa hivi una plani gani baada ya kuona kundi lako linazingua kuendeleza kipaji chako ambacho unacho?
Sina plani yoyote ila kundi ambayo itaweza ikanihitaji naweza nikaenda.
Sasa ni jitihada gani ambazo unazifanya uoneshe watu kama unaweza?
Nyingi.
Katika mziki wako, mziki yote ambao ulienda unaiachia, ni mziki gani ambao huwa zaidi sana unaupendelea?
Kwenye kundi ambayo imetoka.
Yeah.
Nilia tupiga na Nyago.
Piga na Nyago. Kwa nini napendelea ile?
Ile ndio niliona nzuri kwenye ile lebo.
Zingine zote ni utopolo.
Zilikuwa sawa lakini mimi kwa upande wangu naona ile.
Sasa labda ni changamoto gani ambazo ulizipitia kwenye kuingia kwenye sanaa? Maana kawaida si wasanii wa kike sio wengi kama wa kiume ambao tunavyowazoea. Labda ni komenti gani nyingi kubwa ambazo ulikuwa unakutana nazo wakati ukipita mitaani?
Comment zilikuwa nyingi. Watu kusema hivi gisa anakuwa hivyo, atakuwa hivi na hivi, sijui kama malaya nini.
Right.
Vyote tupitia.
Sasa hizo changamoto ulishindaje?
Zimeisha, nimeona kama kawaida tu.
Ulifika mahali fulani ukazoea?
Nikazoea.
Sasa unaweza kuambia watu kitu gani ambao wasanii watoto wa kike ambao wanakutazama kama wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kuwa mwanamuziki, labda kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Mimi nawapenda tu sana. Ya, nitazidi kuwafuatilia.
Alright. Ambao wanakufuatilia wewe, ambao wanatamani kuwa aje kuwa mwanamuziki mkubwa kama wewe, au kwenye masuala labda unaweza kuelekeza kwenye masuala ya photo style, misigeni au watu ambao wanahitaji labda ni vitu gani ambavyo unaweza kazingatia na wenyewe waweze kuwa kama wewe.
Wazingatie mshiko.
Mshiko. Bila mshiko utoboi. Right. Kwenye ni vitu gani ambavyo umeshavipata? Faida gani ambazo umeshazipata katika kupiga picha?
Sijapata faida yoyote, maana mimi sijapata tu faida yoyote.
Hujakosa kwa nini haujapata faida yoyote lakini unaendelea kufanya hiyo kazi?
Ipo siku Mungu ata bless nitapata.
Unafanya kitu lakini haujui labda nini au kesho yake ndo unaandaa.
Mwanzo huwa ni mgumu.
Yeah. Lakini kuna kitu ambacho kuna picha fulani ambayo umeshaiona.
Picha.
Yeah, unaona kesho yake labda right, kesho mambo atakuwa fresh, unyama unyamani.
Nishaona.
Basi neno moja kwa mashabiki zetu wanaotazama mpaka muda huyu hapa na mashabiki zako pia.
Wazidi kunifuatilia na wani follow TikTok, Instagram pia na FB.
Right. Yes. Sawa, FB, Instagram, TikTok unatumia jina gani?
Teddy Queen.
Teddy Queen. Kwa hiyo akina Teddy, wa Teddy Queen ni wewe mwenyewe au wapo wengi tu? Labda akitaka Teddy Queen wa aina gani ambaye, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii unajua kuna majina unakuta naingiliana, we upo aina gani?
Wataniona tu navaa, sijui navaa singlet ya nyeusi.
Right. Au sio bana? Bana, asante sana kwa ambao ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Oscar Mradha ndo jina langu, hii ni Beyond the Vision TV. Make sure umesubscribe, like and comment. Nasema ambapo nahisi kwa tumezingua, drop comment yako ili tujue tunarekebisha vipi. Huku ndo tumejipata, nyuma ya kamera tulikuwa na Kevin. Tukutane next time.